Nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo cha maji Masokeni kuimarishwa kwa shilingi milioni 759 na miundombinu ya kuhakikisha vijiji vya Mande na Tela katika jimbo la Moshi vijijini ni fedha kidogo, kwa kuwa eneo lenyewe ni kubwa, mahitaji ni makubwa. Serikali inajikomiti vipi kuhakikisha kwamba pamoja na fedha hizi watatafuta chanzo kingine cha fedha ili mradi huu ukamilike kama walivyoahidi hapa? Swala la kwanza. Swala la pili, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Moshi vijijini, kata nyingine za Kirua Kusini, Mamba Kusini, Mwika Kusini, Kahe Mashariki, Kahe Magharibi, kuna tatizo pamoja na Makuyuni ambao ni mji mdogo wa Himo ambao unapanuka kwa kasi kubwa. Tatizo la maji ni kubwa sana, na kata ya Mamba Kusini imebidi diwani aanze kufanya harambee.
Mheshimiwa Mbatia, naomba ulize swali tafadhali. Naomba ulize swali tafadhali.
Ndio nauliza swali. Serikali inajikomiti vipi kwenye maeneo haya mengine niliyoyataja ambayo maji ni muhimu kwa uhai wao ili waweze kupata maisha endelevu kama raia wengine wa Jamhuri ya Muungano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza za Mheshimiwa Mbatia kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa kwamba kwanza walitangaza tenda, halafu mradi ule haujaanza, lakini tumeshatoa maelekezo kwa halmashauri zote ile miradi ambayo haikuanza kwa sababu ya ukosefu wa fedha, kwamba miradi hii ndio vio vipaumbele kwa awamu hii tunavyoanza katika utekelezaji wa bajeti ya 2016-17. Hayo ndio maelekezo tuliyoyatoa. Sasa kwamba fedha ni kidogo, ni kweli shilingi milioni 759 haiwezi kumaliza mradi kwa mara moja, lakini ni fedha ambayo unaweza ukatangaza ukampa advance mkandarasi akaanza kujenga. Sasa hivi tunazo fedha za mfuko wa maji ambazo tunapeleka kukwamua miradi yote inayoendelea. Kwa hiyo naomba sana halmashauri, Mheshimiwa Mbatia, wakaanze kazi. Fedha hizi zinatosha kuanza kazi ya kupeleka vijiji vya Tela na Mande. Kuhusu yale maeneo mengine ambayo umesema yana matatizo makubwa, nayo pia tumetoa maelekezo kwamba kila halmashauri iweke mpango wake katika kutekeleza awamu ya pili ya programu ya maji, kwamba tukimaliza vijiji kadhaa tunaendelea na vijiji vingine ili tufikishe ile azma kwamba serikali inataka tukifika mwaka 2020 tuwe na asilimia 85 wananchi wanaokaa maji vijijini wanapata maji na wanaokaa mijini wanapata kwa asilimia 95. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo, usiwe na wasiwasi Mheshimiwa Mbatia, tutakwenda kupeleka maji katika maeneo yote kulingana na namna tulivyopanga bajeti.
Mheshimiwa Kubenea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Matatizo yaliyopo katika jimbo la Moshi vijijini yanafanana na matatizo yaliyopo katika jimbo la Ubungo, maeneo ya Kilungule, Kimara Baruti, Korogwe na Golani kata ya Kimara, pamoja na Makoka, Kajima na Nova kata ya Makuburi. Je, serikali ni lini itawapatia maji wananchi wa maeneo hayo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Kubenea kama ifuatavyo. Maeneo ya Ubungo, maeneo mengi tunategemea yatapata maji baada ya kukamilisha huu mradi wa Ruvu Juu ambao tayari umeshakamilika. Tatizo lililopo ni kwamba umeme uliopo pale Ruvu darajani ni mdogo. Tuna mapampu makubwa sana ya kuleta maji Dar es Salaam. Tumeshaanza kuvuta laini ya umeme kutoka Chalinze kuleta pale. Tutakapomaliza laini ya umeme, maeneo yote ya Ubungo yale yatapata maji kutoka Ruvu Juu. Wala siwe na shaka Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini.
Mji wa Sirari una tatizo la ujenzi holela kutokana na halmashauri ya wilaya ya Tarime kukosa fedha za kupanga mji na kulipa fidia stahiki kwa wananchi wanaotakiwa kuhamishwa. Je, serikali itatoa lini fedha za fidia ili kazi ya ujenzi wa mpango huo ifanyike?
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mji wa Sirari ni miongoni mwa miji midogo inayokuwa kwa kasi nchini Tanzania kutokana na fursa za kibiashara kati ya Tanzania na Kenya pamoja na uwepo wa bandari kavu katika eneo hilo la mpakani. Mji wa Sirari umetangazwa kuwa eneo la mipango, yani planning area, kwa tangazo la serikali 176 la tarehe 9 Agosti 1996. Mheshimiwa Spika, upimaji wa makazi holela katika mji wa Sirari unafanyika kwa njia shirikishi ambapo wananchi wenyewe kwa kushirikiana na wataalamu wataamua kuhusu upimaji wa mji huo, yani informal settlement upgrading. Hivyo hakuna fedha zilizotengwa kulipa fidia kwa sababu hakuna wananchi watakaohamishwa katika zoezi hili ili kuboresha mji. Wakazi wachache ambao watapisha maeneo ya umma kama barabara na huduma za jamii kwa makubaliano yao watapatiwa viwanja mbadala katika maeneo ya Lumangwe, Ngerengere na Gwitiri ambako vitapimwa viwanja 2644.
Mheshimiwa John Heche, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, hii mji wa Sirari na mji wa Nyamwaga na mji wa Nyamongo. Kwanza mji wa Sirari una wakazi zaidi ya 40,000. Mji wa Nyamongo una wakazi zaidi ya 32,000. Mji wa Nyamwaga una wakazi zaidi ya 25,000. Na hii ni miji ambayo imekuwa ni mikubwa sasa, kuna nyumba mpaka za milioni 600 pale. Lakini kwa sababu tu haijakuwa surveyed, wananchi hawawezi kutumia zile nyumba kukopa kama collateral ili waweze kuendesha biashara zao. Sasa kwa mfano mji wa Sirari ulitamkwa kwamba ni mamlaka ya mji, hakuna mkurugenzi, hakuna, bado ni vijiji kwa kifupi tu, na miji yote hii. Sasa ni lini serikali itaifanya ile miji iwe mamlaka za miji ili iweze kupanga hii miji na kuipima, wananchi watumie nyumba zao kukopa benki waweze kukwamua maisha yao? Swali la pili, sisi tunaishi mpakani mwa Kenya na Tanzania. Upande wa pili tu pale mtu ana kiwanja square mita 2000, anakwenda benki anakopa pesa anaendesha maisha. Upande wa Tanzania mtu anaweka 20 30 hawezi kukopa kwa sababu vijiji vyote havijapimwa. Ni lini serikali itapima vijiji vyote vya jimbo la Tarime wapatiwe hati za kimila ili waweze kutumia kwenye mabenki kuendesha maisha yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya rafiki yangu John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la kwanza kwamba ni lini sasa tutafanya mamlaka ya mji, nakumbuka katika wiki hii nilijibu swali kwamba mchakato ule wa maeneo mbalimbali ambao vikao vya madiwani na vikao vingine vya kisheria vimekaa na kufika katika RCC na kuja katika ofisi ya Rais TAMISEMI, tulituma timu ya uhakiki katika maeneo hayo. Imani yangu kwa sababu mji wa Sirari kama mapendekezo yake yashafika, maana ni sehemu moja wapo tunaenda kufanyiwa uhakiki. Kwa hiyo hii niseme nithibitishe kwamba ni mchakato huu unaenda, kwa sababu sijajua kwamba sija specify katika eneo lako, lakini tumefanya zoezi hili kwa Tanzania nzima. Lengo letu ni nini? Yale maeneo ambayo yanatakiwa kupandishwa hadhi sasa yatapandishwa hadhi kwa kufikia vile vigezo vilivyofikiwa. Lakini swala zima la upimaji, ni kweli unaposema kwamba huku Sirari ni changamoto, lakini upande wa pili imepimwa vizuri, na ndio maana katika hili tumetoa maelekezo mbalimbali katika halmashauri zetu waweke mipango mikakati mipana ya kuhakikisha kwamba wanapima maeneo yao. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI hatukoishia hapo. Tulichokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunatafuta funds kutoka maeneo mbalimbali kupitia DFID sasa hivi katika maeneo yote ya mipakani. Lengo letu maeneo yale tuweze kuyaboresha yawe mazingira rafiki, ikiwemo ni maeneo ya Sirari. Jambo hili likikamilika kupitia mradi huu mpana, tutaboresha na kuyapandisha hadhi maeneo yetu. Maana yake ni nini? Hata thamani ya ardhi katika maeneo yetu itakuwa, na wananchi wetu watakuweza kupata kuhakikisha mazingira yao yanakuwa mazingira rafiki, hata zile hati zitapatikana, maisha yale, maana yake ni hata investment ya huku Tanzania itafanana kuwa na mazingira ya shindani. Kwa hiyo ndugu yangu Heche, naomba tuseme ni kwamba tunaomba ushirikiano wa kutosha. Pindi zoezi hili litapokuja, basi niombe halmashauri zote tutoe ushirikiano wa kutosha. Lengo kubwa ni kwamba tukiinvest pesa hizi, pesa ziweze kuleta matunda mazuri. Kwa hiyo tufanye subira tu katika mchakato huu unaokuja kupitia DFID.
Mheshimiwa Zakaria.